Ujenzi wa mradi wa maji katika vijiji 10 vya Magasai, Solya, Mpapa, Chidudu, Mwitikila, Damwelu, Lulanga, Kazikazi, Kalangale na Mbugani. Mahali mradi ulipo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa katika halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Manyoni pamoja na halmashauri ya Itigi ndani ya wilaya ya Manyoni. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unalenga kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama na ya kutosha kwa wakazi wapatao 11,250 wanaoishi katika vijiji 10 vilivyopo katika wilaya ya Manyoni. Historia ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa maji wa vijiji 10 uliibuliwa na wananchi mnamo mwaka 2022 na kuingizwa katika programu ya maji ya visima 900 kwa hatua zaidi ya utekelezaji. Ujenzi wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 na unatarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 8 2025. Ujenzi wa mradi huu unasimamiwa na ofisi ya meneja wa RUWASA wa wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya meneja wa RUWASA mkoa. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 933 481 509.5 kupitia fedha za mfuko wa taifa wa maji, yaani National Water Fund. Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 664 686 371.30 zimetolewa na kutumika. Shughuli zilizotekelezwa ni kufanya utafiti na kuchimba visima vya maji katika vijiji 10, kununua na kufunga mfumo wa kusukuma maji unaotumia nishati ya jua katika vijiji 10, kununua na kufunga matengi ya plastiki ya ujazo wa lita 10,000 katika vijiji 10, lakini pia kujenga vioski pamoja na mtandao wa bomba kwa ajili ya kutolea huduma ya maji kwa wananchi. Hali halisi ya utekelezaji. Utekelezaji umefikia asilimia 80 ambapo jumla ya vijiji 8 vya Magasai, Solya, Mpapa, Chidudu, Mwitikila, Damwelu, Lulanga na Kazikazi ujenzi umekamilika na wananchi wanapata huduma ya maji. Matarajio ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatarajia kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji katika vijiji 10 ambapo jumla ya wananchi wapatao 11,250 ambao ni sawa na asilimia 2.7 ya wananchi wa wilaya ya Manyoni wanaoishi vijijini watanufaika na huduma ya maji safi na salama kwa gharama nafuu, yaani kwa shilingi 30 kwa ndoo moja ya lita 20. Faida ya mradi. Mradi huu umesaidia kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi salama kwa wananchi 8,000 ndani ya mita 400 toka kwenye makazi yao, hivyo kumwezesha kuwa na muda wa kutosha wa kufanya shughuli za maendeleo na kuboresha afya zao. Lakini pia mradi huu unaboresha upatikanaji wa maji katika shule ya wasichana ya Solya ambayo itakuwa na wanafunzi na watumishi zaidi ya 1,000. Mradi huu pia umesaidia kutoa ajira za muda mfupi kwa wananchi 30. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri imetoa elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji kwa kuhamasisha jamii kupanda miti 50 ambayo ni rafiki wa vyanzo vya maji kuzunguka maeneo ya mradi. Aidha, RUWASA inaendelea na kuhimiza wananchi kushiriki katika uchaguzi kwa kauli mbiu jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba utembelee na kukagua ujenzi wa mradi huu, kisha uweke jiwe la msingi katika mradi huu wa maji wa vijiji 10 katika shule ya sekondari ya Solya, ikiwa ni sehemu ya mradi wa maji unaoendelea kujengwa katika vijiji 10.
Yote nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha pamoja mimi na wewe na wananchi na wanafunzi wote kuweza kufika katika maeneo haya tukiwa katika hali ya usalama na amani. Lakini pia kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wenzetu hawa wa RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya mkoa huu na ndani ya wilaya hii ya Manyoni, kwa sababu leo hii mradi huu ambao tumekuja kuona hapa ni miongoni mwa miradi ambayo inaenda kuika historia kubwa ndani ya wilaya hii ya Manyoni. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Kwa kweli sekta hii ya miundombinu ya maji ni miongoni mwa sekta ambazo zinaendelea kufanya vizuri ndani ya taifa hili na ndani ya mkoa huu wa Singida, kwa sababu maeneo yote ambayo tulikuwa tukipita huko, kwa kweli wananchi kupitia sekta hii ya maji wamekuwa wakiona matumaini makubwa juu ya Mwenge wa Uhuru, kama ambavyo falsafa yake inaendelea kusema kwamba utaweka matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, utaweka upendo mahali ambapo pana chuki, utaweka heshima mahali palipojaa na dharau. Ndiyo maana leo hii wanafunzi hawa wanaendelea kupata faraja na upendo juu ya makubwa ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia anaendelea kuyafanya. Wanafunzi, naomba tujipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa mahala tulipo kama ambavyo unaona, wengi wetu tulikuwa hatutaraji kama kutajengwa shule yenye ubora kama hii, lakini haya yote yamewezekana kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wengi wao walioondoka hapa ndani kijiji hichi kwa muda wa miaka 3 ama 4, kwa kweli wanachokiona hichi kwa kweli wataweza kushangaa, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya elimu nayo ameenda kufanya vizuri. Ndio maana leo hii wanafunzi wanaposoma vizuri, walimu wanaendelea kupata faraja kwa maendeleo haya, na mimi naamini yale yote ambayo tunataraji kufikia mwezi wa 10, kwa kweli tutaenda kufanya ule wajibu wetu, kama wewe ambavyo umesema hapa kwamba vijana na wananchi wote wa wilaya ya Manyoni leo hii wana ajenda yao ambayo inaeleza kwamba Oktoba Dr.
Tunatiki.
Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu ambao tumeuona leo hii ni miongoni mwa miradi ambao wenzetu hawa wa RUWASA wamepanga programu ambazo zinaenda kuchimba visima 900. Moja kati ya visima hivyo ikiwemo na mradi huu ambao tumeuona leo hii. Na nasema haya ni kutokana na kwamba wenzetu wamekuwa na uadilifu wa hali ya juu, kwa sababu Mheshimiwa Rais leo hii kupitia wizara zote ambazo ameziunda kwa kweli zinaendelea kufanya kazi vizuri, lakini wenzetu hawa Wizara ya Maji kupitia mamlaka ya RUWASA kwa kweli wao wamepitiliza kufanya vizuri. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Mimi imani yangu kupitia meneja wao wa mkoa pamoja na wilaya wataendelea kufanya mazuri ndani ya wilaya hii, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Waziri wao Aweso ameendelea kuonesha kwamba kweli sisi kupitia mamlaka yetu tunaendelea kufanya vizuri kwa wananchi na matokeo tunaendelea kuyaona. Siku zote mimi huwa nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba wapigieni makofi mengi sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niendelee kukupongeza wewe pamoja na mkurugenzi wa halmashauri kwa kuendelea kufanya kazi nzuri ndani ya maeneo yetu, kwa sababu leo hii mkurugenzi huyu mwanamama akifuatiwa na wasaidizi wake ambao wamestaafu wakiwemo waheshimiwa madiwani pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili pamoja na watumishi na watendaji wote, kwa kweli halmashauri imeendelea kufanya kazi nzuri na imeendelea kufanya kazi kutokana na usimamizi mzuri na maelewano mazuri baina ya mkurugenzi na wasaidizi wake, na ndiyo maana leo hii tunaona kwamba tunaendelea kuonesha jinsi gani tunavyopambana na rushwa ndani ya wilaya hii. Naomba tujipongeze sana ndugu zangu, na kwenye hili nimshukuru sana kamanda wetu wa TAKUKURU wa wilaya hii, kwa sababu yeye ndiye mwenye dhamana ya kusimamia wilaya hii, lakini pia pamoja na maafisa wake wanaendelea kuhakikisha wanaanzisha vilabu mbalimbali. Muda sio mrefu nimejionea kilabu cha kupambana na rushwa ambacho kwa kweli kinakidhi mahitaji ya kwenda kutoa elimu, na mimi naamini kupitia kamanda wetu huyu wa wilaya pamoja na maafisa wake wote wataenda kutimiza wajibu wao juu ya kumuunga mkono Daktari Samia juu ya kupambana na swala zima la rushwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais leo hii amekuwa kinara namba moja juu ya kupinga swala zima la rushwa, na naamini vijana wetu hawa na wenzetu hawa TAKUKURU wanapoanzisha vilabu hizi ndani ya shule za msingi na hadi sekondari, kwa kweli wataenda kufanya wajibu wao. Lakini pia niwashukuru sana wenzetu wa Tume ya Uchaguzi kwa kuendelea kutoa hamasa mbalimbali juu ya wananchi kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Tumeenda kuwaona pale na wameweza kutupa taarifa kwa ufupi jinsi gani wilaya hii ya Manyoni na halmashauri inavyoendelea kutoa elimu juu ya kwenda kushiriki uchaguzi mkuu, na naamini kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru ambayo mwaka huu inasema Tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli Mwenge wa Uhuru umeendelea kupata faraja ndani ya halmashauri hii, na mimi naamini miongoni mwa miradi ambayo leo hii itakuwa imeweka heshima kubwa ndani ya wilaya hii ukiwemo na mradi huu wa maji safi na salama. Naomba tujipongeze sana ndugu zangu, na ndio maana leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nilikuwa najiuliza maswala ya kila siku kwamba tangia nianze kukimbiza Mwenge wa Uhuru tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2025 kule mkoa wa Pwani, na sasa huu ni mkoa wa 19, sijawahi kwenda halmashauri yoyote, wilaya yoyote ambayo nikakosa mradi wa RUWASA. Naomba tupige makofi mengi sana. Na nilikuwa najiuliza kichwa kila siku, lakini siku zote hizo jana nikashindwa kusema, nikampigia Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Maji, nikamwambia hivi, Mheshimiwa Waziri, hebu nipe siri hii miradi ya maji, kwa nini wilaya zote na halmashauri zote hawawezi kukosa kuto kuingiza miradi ya maji? Alichonijibu Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii kwamba ndugu kiongozi, mimi binafsi kwa niaba ya mameneja wangu wote wa wilaya na mkoa, kwa kweli tumefanya uadilifu kwenye kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais. Hilo la kwanza aliniambia. Lakini la pili, ndio maana wenzetu wa wilaya na halmashauri hawakosi kuingiza kwenye mwenge, kwa sababu ndio miradi ambayo namba moja inatoa nguvu za mbio za mwenge kwa mwaka huu 2025. Kwa kweli kwenye hilo, mkuu wa wilaya, nakushukuru wewe na kamati yako ya usalama ya wilaya, kwa sababu kwenye hili kwa kweli na nyinyi mmepima vizuri, na nyinyi mmeona kwamba kweli Mwenge wa Uhuru mnahitaji kuupa heshima. Kiukweli mmeupa heshima kubwa, na ndio maana vijana wetu wanafunzi wadogo hawa wao wenye wao ndio wanasema kwamba tulikuwa na changamoto ya miundombinu ya maji safi na salama shuleni kwetu, lakini leo hii tunamshukuru Daktari Samia kwa kuweza kutuletea miundombinu hii ya maji safi na salama, kwa sababu leo hii unapohitaja RUWASA ndipo ambapo umemtaja Rais, unapohitaja Wizara ya Maji ndipo ambapo umemtaja Mheshimiwa Rais. Na inavyotekelezeka miradi yote ambayo tutaipitia leo ni sawa sawa na kwamba tumemheshimisha Rais, na ile azma yetu ya kuhakikisha wananchi kwenda kuhakikisha Daktari Samia anaendelea kuwa rais kwa kipindi kingine cha miaka 5 kwa kweli inaenda kutimia. Na mimi sina shaka na hilo kwa wananchi wa Manyoni, kwa sababu mmeshaonyesha kwamba imani zenu zipo moja kwa moja na Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, mimi pamoja na wenzangu tumekagua mradi huu na kwa kweli tumepitia taarifa mbalimbali, tumepitia nyaraka mbalimbali, lakini pia tumezingatia na ukaguzi wa ubora wa mradi wetu huu. Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya mradi wetu wa maji safi na salama ambao kwa kweli unatekelezwa na kusimamiwa kwa ubora na wenzetu wa RUWASA. RUWASA oye!
Jiwe la msingi la mradi wa maji wa vijiji 10